24.
Mama anasemaje kuhusiana na haya mafanikio yako na wewe kuhamia huku? Inakuwaga ngumu mama kumruhusu mtoto kutoka kwenye mikono yake?
Na kwa kipindi cha kwanza ilikuwa vigumu kwa sababu unajua pale mimi ndo nilikuwa na fix kila kitu, yani kwenye kila kitu.
Una provide.
Kwa hiyo aliona kama
So unamzingatia kama kawaida au ndo mji umekuchukua?
namzingatia na namjengea pia.
Ah, wadada wa mjini vipi wanakusumbua sana?
Hiyo ipo sana tu.
Eh.
Hicho kitu kipo sana tena sana. Ila ujue mimi nawaza sana mziki. Sasa anakula asilimia mawazo ya mtu ni mwanamke. Kwa sababu utahitaji muda uwe naye. Sasa
Hivi hii gari shilingi ngapi?
hapana, hapana.
Hapana.
Siwezi kutaja bei ya gari.
Hali ya hewa ya Dar es Salaam leo kidogo inaturudisha kwenye makoti, na sisi watu wa Mbeya tunafurahia tu kwamba tunarudi nyumbani kidogo. And of course sisi kazi yetu ni kukuletea habari, na ndio maana tumefunga safari kumfuata ndugu yetu. We Miso Misondo, umepigaje hapo? Mbona kama umemiliki gari kabla ya watu walioko Dar es Salaam, imekuwaje hapo? So yeah, usisahau niko na Mtashi Motors, hao wanapatikana Kachube Road Makumbusho. Jipatie gari yako sasa hivi na hutojutia. Make sure unawacheck sasa hivi Instagram kama mtashi_motors, lakini pia tuko na Webline Computers. Hawa bana ni wakali wa kompyuta, yani unataka kompyuta sijui gaming laptop sijui nini, make sure unawacheck saa hii kule Instagram kama Webline Computer. Lakini mi leo niko na Miso Misondo. We Miso Misondo, umepigaje hapo ndugu yangu?
Yeah, umetisha sana.
Uko sawa?
Yeah, sahihi kabisa.
Afya iko njema?
Mungu anajalia afya iko njema.
Oh yeah?
Yeah.
Hongera sana bana, nitakuwa mchoyo wa fadhila kukuambia nipige story na wewe bila kukupa hongera ya gari jipya bana.
Nashukuru sana, nashukuru kwa hilo.
Hivi hii ndo ilikuwa gari ya ndoto zako?
Yeah.
Oh. So unapenda Alphard since way back?
Yeah, napenda Alphard.
Ukiachana na Alphard?
Kuna magari mengi tu kama BM na mengineyo, magari mengi ila gari ambayo yani nilikuwa na kwanza nikiona yani na enjoy afu natamani yani unajua Alphard ina muonekano fulani hivi ambao binafsi naupenda.
So ni about muonekano tu, sio kitu kingine.
Kitu cha kwanza muonekano na hata ubora wa gari pia, na unaweza ukatumia hata kwenye shughuli zingine tofauti na raundi za kawaida.
Oh yeah.
Yeah.
So wewe apart from kupiga muziki, kwenda studio kule na nini, issue gani nyingine ambayo unapiga na gari yako unaona kabisa hii inanifaa kwenye issue zangu?
Si unajua mimi niko na ndugu zangu wale wa makoti.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi sana tukiwa kwenye raundi za show tulikuwa tunatumia Alphard za kukodi na nini. Kwa hata hivyo hii pia itakuwa inatufaa kwenye shughuli zetu.
Okay, speaking of wale wazee wa makoti sijawaona. It's been a while tangu tukuone una bounce nao na nini. Wako wapi kwanza?
Wale unajua sisi tunaishi sehemu tofauti. Wale wako Tegeta, mimi niko huku Mbezi. Kwa hiyo ni mara nyingi natukia kama kuna siku kuna issue yoyote ya kikazi, tuna kikao labda ndo tunakutana, au siku ya kazi, au kama kuna project yoyote ambayo inahitajika tufanye tukiwa wote, kwa hiyo tunachekiana tunakutana. Sio kama tupo wote muda, yani muda wote, hapana.
Oh yeah. Okay. Iko wazi kwamba wale washikaji ni wa kule Mtwara ya? Na walivyokuja hapa jambo lao lilikuwa ni moja tu, kuja kwako. It means wao wanashughulika na wewe, una show, unataka wawepo, watakuwepo. Kipindi ambacho hamna show, hamna nini, wao wanaishije? Wanakaa tu nyumbani wanasubiri mpate show?
Yani kikubwa kwamba unajua wale wana dance na ndio kitu ambacho wapo huku mjini kwa ajili hiyo. Kwa hiyo muda mwingi sana na wasi wao wanatumia kufanya mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo kama hivi na maana wao wako kule wana design style vitu kama hivyo, ideas, kwa na chochote wananicheki, bwana kuna hiki tunafanyaje. Kwa hiyo tuna share hivyo.
Okay.
Yeah.
So hawana shughuli nyingine town zaidi ya hiyo?
Yeah, hapana, wana shughuli nyingine.
Na wewe una enjoy kuona wako tu pale kwa ajili ya shughuli zako, ndo wana concentrate au kuna namna mnafanya mishemishe ili wapate mchongo pia?
Kuhusu mchongo najua kuna kitu kimoja. Mwanzo nimesema kwamba wale wako kwa ajili ya issue ya kudance. Sasa wakiwa wanadili na shughuli zingine, unajua kitu chochote lazima utenge muda kwa ajili ya kudili na kile ambacho unakifanya.
Dance, yeah?
Sasa ikionekana ana shughuli zingine, afikirie mziki, afikirie nini, kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakuwa vinawatoa.
Okay.
Kwa hiyo watakuwa wanatumia, kama walikuwa kwenye issue za mziki wanatumia labda masaa 9 kudili na issue za mziki, na maana anaweza akapungua. Yakawa amedili masaa 4, 5 anadili na issue zingine.
Wakiwa na issue nyingine.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kapelekea wakaa kama wanashuka kimziki na vitu vingine.
Okay. Okay. Hivi since umeondoka Mtwara ni mara ngapi umerudi kule kupiga show?
Ni mara moja tu.
Mara moja tu.
Yeah.
Kwa nini imekuwa show zinakata au za huku zimekuwa nyingi zaidi?
Na show za huku zilikuwa nyingi zaidi na kule uzuri niliomba radhi kwa sababu unajua wakati nimetoka kule kuna wale ambao walikuwa washaweka booking tayari kwa show za mbele. Kwa hiyo nilivyotoka ikawa bado kuna na list kubwa sana ya show ambazo watu walibooking na nimeshindwa kuzifanya. Kwa hiyo niliomba radhi wakanielewa na hivyo, na unajua walishajua kijana wetu amepiga hatua, kwa hiyo sio kitu kizuri kuleta complain. Kwa hiyo hivyo tu walinielewa. Kwa hiyo ila kuna baadhi ya show ambazo zilikuwa muhimu sana, unajua kuna show za kiserikali zile sasa ambazo kwa hiyo kama nimerudi nimeenda kuzifanya na zinginezo baadhi nilifanya show kama tatu, yani nilirudi ya mmoja nikawa nimefanya show kama tatu hivi.
Okay.
Yeah.
Hivi wakati uko Mtwara na sasa hivi ulivyo Dar es Salaam, kiwango cha kulipwa kwenye show zako kimebadilika au ni kile kile cha Mtwara?
Na kimebadilika kwa asilimia kubwa sana.
Mtwara mtu ilikuwa akikutaka wewe uwepo kwenye show yake, yani Miso Misondo leo ndo anakitifua hapa, ilibidi awe na shilingi ngapi?
Sasa inategemea na show yenyewe.
Show ya kawaida kabisa
Show ya kawaida ilikuwa nakesha kwa 500,000, 400,000 mpaka 300,000.
na show kubwa kabisa?
Show kubwa kwanza tulikuwa na kuna zile show za jumuiya, unajua kule kuna show design mbili. Kuna mtu binafsi mimi na jambo langu, afu kuna ile ambayo ni kitu ambacho ni mchango wa watu, yani kama jumuiya za kijiji zile.
Za kijiji zile.
Zile tulikuwa tunafanya milioni 1 mpaka 800,000 yani.
Na kwenye pesa yako mlikuwa mnagawana watu wangapi?
Binafsi nilikuwa nagawana na vijana wangu.
Hivi wale wazee wa makoti wako wangapi? Si ndo vijana tunaozungumzia?
Ni wale wapo 10, ila kwa kule sio kila show ina maana walikuwa wanakodiwa, ni matakwa ya mtu. Kuna mwingine ana uwezo anakuambia bwana nakuhitaji wewe na wazee wa makoti. Ina maana pesa ikitoka wale wanakuwa na package yao, mimi nakuwa na package yangu kwa sababu nilikuwa naenda na sound yangu.
Okay.
Kwa nakuwa na package yangu. Kuna mwingine anasema bwana mimi sina uwezo wa kuwakodi na hao jamaa.
Okay. So kwa
Kwa wale wenyewe siku wanaweza akasema bwana ila fresh tutakuja tuta show love tu, tunajua sababu wale wenyewe watu ambao wanapenda muziki. Kwa hiyo tunaongozana tunapiga show na wachata hela ya maji tu. Siku bwana kuku jamaa amewahitaji, kwa hiyo package yao inawekwa pembeni wanalipwa kama kawaida.
Hivi kuna namna wale washikaji wanapataga show bila wewe au wale show zao zinategemea Miso Misondo?
Sasa hicho kitu ambacho kupata show bila mimi ni kitu ambacho hakiwezekani. Hivi wewe ushasikia kwa leo Makuti kuna sehemu ana perform ila Miso Misondo hayupo?
Sasa si wewe umesema kazi yao ni kudance na kudance it means wanaweza kudance kwa namna yoyote. Sijui, ndio maana nimeuliza.
Sasa inategemea na muziki ambao wana dance. Unajua kuna madensa wengi, kuna wengine wana dance amapiano, amapiano ni muziki wote ile unaweza ka dance. So unajua style unaweza kanini. Ila muziki ambao wale wanacheza ni kwanza una vitu vyake. Kuna vitu akivisikia na ndio style zao zinapita moyo.
Okay.
Kwa hiyo lazima tu upigwe muziki ambao wanautumia siku zote.
So niambie kwenye show ya kawaida kabisa kule ulikuwa unapiga 500,000 kwa kukesha ya?
Yeah.
Kwenye show ya kawaida kwa huku umesema imeongezeka asilimia kubwa. Hapo unaongeza kama asilimia ngapi kwenye?
Asilimia kama 90 inaongezeka.
90? So kuna mipesa mingi ambayo una na show kubwa kubwa kabisa zile.
Sana sana. Show kubwa kwa huku, sasa huku siwezi kutaja bei kwa sababu kule unajua kule walishazoea.
Kwa huku Dar es Salaam sasa.
Bwana ukimhitaji Miso ana dau aina tatu, dau lake la kwanza, la pili na tatu. Kwa hiyo kule walishazoea kwamba nikihitaji.
Huku?
Sasa huku watu hawawezi kuzoea kwa sababu kuna sehemu tofauti tofauti. Unajua nchi kubwa hii. Leo utaenda Tanga, wapi wapi. Kwa hiyo ni watu ambao hawawezi kushare mawasiliano. Ila kule ule ni uwanda mmoja. Kwa hiyo mara nyingi mtu anaweza akakuona umepiga kwenye shughuli ya mtu labda kwenye ndoa yake akawa amekubali show.
Okay.
Akasema bwana mimi kwenye shughuli yangu namhitaji huyu jamaa, kwa hiyo atamfuata yule.
Okay.
Bwana wewe ulimchukua Miso Misondo, ulimpa bei gani? Akamwambia bwana mimi nilimlipa 300,000. Sawa.
Wewe na wewe mcheki.
Okay. Kwa hiyo na wewe mcheki. Sasa ina maana na bei zinatofautiana mara nyingi kwa sababu tulikuwa tunapiga hivyo mkesha labda hivi kwenye shughuli ya mtu, bwana harusi yangu na nakupa labda 300,000 naenda unapiga. Ila sasa siku unaweza kukuta tarehe zinakutana. Yaani kuna mtu anakuhitaji, kuna mtu anakuhitaji, kuna mtu anakuhitaji tarehe. Kwa wale una bei au unawakutanisha sasa.
Na bei hiyo hiyo?
Kwa hiyo atakayepanda dau na ndo atafanyaje?
Atakuchukua wewe siku hiyo.
Atakuchukua. Kwa hiyo pale ndo mtu ana bwana mimi nitatia laki. Ina maana laki na mwingine mimi nitatia tena laki. Kwa hiyo ina maana inakuwa mpaka ina maana wanazidi dau, atakayekuwa na hela nyingi si ndio anaenda kufanya kazi.
Wanaunganisha.
Kwa hiyo ndo unafikaga mpaka hivyo 500,000 kawaida.
So tofauti na Dar es Salaam na Mtwara, mkoa gani mwingine ambao umepiga show?
Mikoa mingi sana kwa hapa TZ mikoa mingi.
Ni kipindi ambacho ulikuwa Mtwara au wiki ambacho umepiga?
Kipindi niko huko. Mara nyingi nilikuwa kipindi ambacho niko Mtwara nilikuwa napiga show kule.
Okay. So sasa hivi nakuona uko hapa unaishi vizuri kabisa, lakini naona asilimia kubwa uko na washikaji zako.
Mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi ndio sana.
Familia yako iko wapi?
Familia yangu mimi iko Masasi nyumbani.
Kwa maana ya familia baba na mama au mke na watoto?
Hapana, ni baba na yani ni mama tu peke yake kwa sababu babangu alifariki muda sana. Ni mama tu peke yake na ndugu zangu na ndo ambao wako kule.
So haujaoa mpaka sasa hivi?
Eh, sijaoa.
Una miaka mingapi Miso?
24.
24 mdogo, yeah, I can agree.
Kwa hiyo kule kuna ndugu zangu basi. Na wapo kuna mdogo wangu mwingine anasoma yuko pale Mtwara mjini pale. Kwa hiyo pale kuna bi mkubwa na vichalii tu fulani kama viwili vitatu hivi.
Ambao ni wadogo zako.
Yeah.
Mama anasemaje kuhusiana na haya mafanikio yako na wewe kuhamia huku? Inakuwaga ngumu mama kumruhusu mtoto kutoka kwenye mikono yake?
Na kwa kipindi cha kwanza ilikuwa vigumu kwa sababu unajua pale mimi ndo nilikuwa na fix kila kitu, yani kwenye kila kitu.
Una provide.
Kwa hiyo aliona kama na mwanangu naona kama hii inakuwa shida yeye hata nini.
Ataniacha.
Kwa hiyo ila uzuri kwamba hata watu ambao walikuwa wamenifuata kule walikaa naye chini wakamuelekeza hivyo. Kwa hiyo yeah, na uzuri wa Majei aliongea na bi mkubwa nini, kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Au ndio wakina Majei sasa? Okay. So unamzingatia kama kawaida au ndo mji umekuchukua?
Namzingatia na namjengea pia.
Ah, hiyo exclusive. Hongera sana.
Yeah, namjengea pia kwa sababu mamangu alifight sana. Kwa sababu muziki ambao nilikuwa nafanya kazi mimi ni muziki ambao yeye ndo alipambana akaninunulia, japo ulikuwa mdogo, sasa ikawa natumia nguvu zangu kuongeza mpaka ukawa mkubwa.
Kuongezea. Haujawaza kumhamishia Dar es Salaam?
Hapana, kwa sababu yule mamangu ni mkulima, anapenda sana kilimo, issue za kilimo.
Kwa nini? Okay.
Kwa hiyo fadhila zangu mimi sasa nikasema kabla hata sijapata mimi sehemu ya kulala, japo nina maeneo mengi sana, yeye ndo awe mtu wa kwanza kupata. Ana nyumba ila sasa namlipa fadhila kwamba
Nyumba kutoka kwa mtoto wake.
kwa sababu siwezi kumpa gari, siwezi kumpa nini, hapana. Kitu bora kwake ambacho nadhani anafurahi zaidi ni nyumba.
Okay. Umenunua gari lakini kuna baadhi ya watu wanasema jamani, Miso aseme ukweli, sije ikawa amepewa na management baadaye akapokonywa akaanza kuja kulia huku Instagram. Manunuzi ya gari ni wewe umehusika au Mr. Majizo ndo amekuchangia kukupatia hii gari?
Hamna, gari mimi nimenunua mwenyewe. Gari nimenunua mwenyewe, kadi ninayo, jina la kwangu, kila kitu, yani viambatanisho vyote ambavyo vinahusiana na gari ninavyo, ni la kwangu. Sio kama labda mtu kakukabidhi. Na ningetaka hivyo, mbona ni muda tu watu wangeniona na gari. Yaani ningetaka gari ukabidhiwe, bwana hilo gari tunakukabidhi kwa ajili ya, yani kama hivyo tu kwa ulivyoongea. Muda sana mbona, ila nilikuwa sihitaji hivyo.
Majizo alitangaza kwamba alikutangazia ofa kwamba kama wataka gari ya kutembelea niambie.
Sasa licha ya kunitangazia ofa kwa mtu kama alivyokuwa Majizo, na maana hata mimi ningehitaji bro, nahitaji gari ya kutembelea, angenipa. Kwani angeshindwa kunipa bro?
Kwa nini uliogopa?
Sio kama niliogopa, nilijua tu kwamba one day napambana, kwa sababu si unaona, unajua kitu unavyokifanya, kadri unavyokuwa unafanya unaona kwamba hiki ninachokifanya one day naweza nikafikia hicho ambacho nafikiria kuwa nacho. Ila ningekata tamaa kwamba kwa huu mwendo naona sitakuwa na nguvu ya kumiliki gari. Kwa hiyo pale ndo ningemwambia bro kwamba bro, bwana fanya mazingira hayo. Hata yeye mwenyewe angeona. Ila mwenyewe alikuwa anaona kwamba uwezo dogo anaweza akapambana akawa nayo.
Okay.
Yeah.
Hili ni gari lako la ngapi?
Hiyo gari yangu ya kwanza.
Ya kwanza. Na umeanza na gari ambayo utashare na ndugu zako.
Yeah. Yeah.
Hongera sana.
Thanks sana.
Wadada wa mjini vipi wanakusumbua sana?
Hiyo ipo sana tu. Hicho kitu kipo sana tena sana, ila ni vitu vya kawaida ambavyo vipo tu automatically.
Wadada kwa maana ya watu maarufu au wadada tu wote tu wanakuja DM?
Mchanganyiko tu yani. Kila aina ya dada hivyo nakutana nao DM huko, ila kawaida tu.
Wewe umejipoza wapi? Yaani umepoa wapi? Una mpenzi ambaye sasa hivi tukimuona Miso Misondo tunaamini yeye ndo ana asilimia kubwa ya mafanikio ya Miso kwa maana kumtuliza akili yake.
Ujue mimi nawaza sana mziki. Sasa anakula asilimia ya mawazo ya mtu ni mwanamke, kwa sababu utahitaji muda uwe naye. Sasa kama ulikuwa unadili na mziki kwa masaa 10, utapunguza masaa 3 ili uwe na yeye. Kuna vitu utakuwa unapunguza.
Okay.
Kuna muda itafika utakuwa na familia hivyo, utakuwa na mtu wako nini, ila kwa sasa hivi ndo bado tunajitafuta. Yaani unajua
So uko single sasa hivi? We Miso Misondo umepigaje hapo? Rudia, uko single?
Sure niko single.
We DM zitaongezeka ndugu yangu.
Niko single. Unajua mimi nawaza sana mziki sana. Nawaza sana mziki. Yaani mtu aniambii chochote kuhusu mziki. Hao wenyewe wanaona mndano wanangu wanaona muda wote makelele hivyo yani ndio maisha.
Hivi mama yeye akwambii mimi nataka mjukuu sasa hivi, nataka mkwe?
Yeye mwenyewe anajua na kitu ambacho ananisihi sana, nipambane nitafute kwanza hela, hivyo vitu vya baadaye.
Afu Miso, watu wengine wanasema unajua katika mtu ambaye tulijua atampokea Miso Misondo Town Ni Ibraah au Harmonize? Kwa sababu ni wa Makonde wenzake hawa, lakini imekuwa tofauti. Nyinyi na Harmonize na Ibraah mnazungumza?
Hapana.
Haujawahi hata kupata hiyo gut ya kusema ni mcheki labda brother, wote tunatoka ukanda mmoja?
Hapana.
Last time tulipiga story na Ibraah akasema kuna namna anaangalia mnaweza mkafanya chochote kitu. Hajawahi kukucheki pia?
Hapana, hajawahi kunicheki.
Hapana, zimekuwa kavu sana. Kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote. Hamna, unajua wale ni watu ambao wanadili na issue zao na mimi ni mtu ambaye nadili na issue zangu. Na uzuri kwamba hivyo yani hakuna utofauti wowote ambao mtu anaonyesha hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea jamii itaona kama kuna jambo lolote, itaonekana. Isipotokea ndo hivyo. Ila kikubwa kila mmoja anahangaika kutafuta riziki zake.
Umewahi kuimix ngoma ya Harmonize au ya Ibraah kwenye zile mixing zako ambavyo unafanyaga?
Yeah, Harmonize nishawahi ile single again ile nishawahi kumix ya.
Na hakurespond au kumtag na nini?
Ile ilikuwa ya kwanza, yani kuna zile za kwanza zile. Kwa hiyo zile hazikuangaliwa sana, yani watu hawakuzifuatilia sana.
Za mwanzoni mwanzoni? Hii itabidi tuirudishe tena town au unasema?
Hata ile siwezi kurudisha kwa sababu watu walishaikubali na wamesikiliza sana. Sasa utaona kama kuna baadhi ya watu wanayo wanaipenda sana na ili hit sana, na kuna watu walikuwa wanaipenda penda.
Umeishia
Ila sasa kitu ambacho ile siku ya upload ya YouTube kwenye digital platform siku inanili, yani kuna
Kipindi hicho YouTube pia hukua sana ya? Ulivyokuwa kule Mtwara. Okay.
Kule YouTube sio sana. Ila TikTok ndo ilikuwa sana.
Inatembea.
TikTok, nashukuru TikTok bwana hivyo.
Hatari. Niliona last time Chris Brown aliwapost washikaji zako wazee wa makoti. Alafu niliona wengi wakina Davia, wengi wakina Ludacris wa Marekani, na Harmonize alirepost ile ya Chris Brown na akasema he's very proud of you. Hakukucheki kuambia chochote kuhusiana na issue zako?
Hapana.
Oh. Okay, nafikiri mnatakiwa msort out nyinyi watu wa ukanda ule. Natakiwa mtujie na kitu fulani au wewe unaona?
Sio kitu kibaya, kitu kizuri. Ni kitu kizuri. Sio kitu kibaya.
Okay.
Ila unajua kila kitu kina wakati wake. Wakati ukifika fresh tutafanya.
I feel you.
Yeah.
So niambie mpango ukoje? Tumenunua gari sasa hivi, tumejirahisishia mambo. Mpango ukoje Miso Misondo na wazee wa makoti?
Uzuri kwamba sasa hivi kwa tuna project kama mbili tatu hivi nadhani mwisho wa mwezi huu. Leo tarehe ngapi? 20 ya kuanzia kwenye 27, 7, 28 moja moja hivi, yani in short kuanzia next week.
23. Kwa ajili ya Pasaka nini?
Hivyo kuna project zetu ndio tupo tunaziandaa hapo, nadhani tutaziacha za moto sana sasa.
Okay, na kwenye muziki ni nani ambaye mmeshirikiana baada ya Rayvanny?
Collaboration zipo ila sio kwa sasa hivi, hizo zitoka kwa baadaye. Kwa sababu hizo ambazo zinatakiwa zitolewe sasa hivi ni official binafsi za kwangu.
Wewe unakuwa unaimba unafanya?
Mimi sinapiga hizi. Mimi ujue mimi muziki wangu ni kama singeli, ni kama beat, yani ni muziki fulani hivi. Na ndio huo ambao tunaishi nao.
Na msanii wa Singeli yoyote ambaye mmefanya collab?
Wapo wengi ila hizo ndo ambazo zimepewa muda, sio kwa sasa hivi, baadaye kidogo.
Miso, wewe sijui nisemaje, lakini una akili kubwa sana. The way unajibu maswali, unajibu professional. Hongera sana kwa hilo. Umri wako, the way umekaa kwenye game na unavyojibu, it's very professional way. Na hii ni serious. Mtu yeyote ambaye ameangalia interview atakuwa amenotice. Hongera sana. Lakini kabla sijakuacha, nitamwomba Ricky apige shot fulani, unarudisha gari yako kule, si watu sinapaswa waone, au wewe unasemaje? Thank you so much. Hivi hii gari shilingi ngapi?
Hapana, hapana.
Hapana.
Siwezi kutaja bei ya gari.
Hauwezi. Kwa nini?
Hapana, sio kitu kizuri.
Watu wengine wataona umewaunderrate.
Sio kitu kizuri kutaja bei ya gari.
Okay. So mi
Unajua kuna hata unajua kuna kitu kimoja, unajua kuna watu ambao wanani kitu ambacho nashukuru sawa, baada ya kuonyesha watu kama nimepata chochote kitu, najua kuna wale fans ambao wananisupport. Wanajua kumbe mdogo wetu ambao tunatumia nguvu kubwa kumsupport anapiga hatua. Unajua kuna ile mtu unafanya kitu alafu mtu anakuona tu unaishi yani anasema sasa mbona natumia nguvu kubwa na namaliza bando zangu alafu mshikaji hatuoni chochote.
Haoni maendeleo.
Kwa hiyo tunasema yani kama ni mtu ambaye tunasupport kitu ambacho hakina, ila akiona hivi anasema kwa hata akiwa unajua sisi tuna Tuna makundi, una maana kuna wale mashabiki kwa upande na upande wanabishana, unajua ile. Ah, mimi namkubali Misondo, unajua ile. Kwa mtu akiona kitu kama hiki, ah, kwanza Misondo tunaona Misondo ana kitu fulani hivi. Kwa hiyo mtu unampa nguvu hata pointi za kuwa anatema cheche akiwa na hivyo.
Kwa gari nayo imeongeza points kwa mashabiki.
Watu wana mwanangu hivyo ndo tunavyotaka mwanangu hivyo. Kwa hiyo hata watu ambao wananisupport nawapa nguvu.
Lakini ni pesa ndefu kidogo.
Ni pesa ndefu. Chuma si mpya hii.
Yeah, naona.
Pesa ndefu, chuma mpya.
Noma.